Habari za Ulimwengu.
Nami ni Bruce Amani. Kwanza ni muktasari. Japan ya mwaga aliyekuwa waziri mkuu Shinzo Abe katika mazishi ya kitaifa. Kura tata za maoni kukamilika leo katika maeneo yanayodhibitiwa na Urusi nchini Ukraine. Na polisi nchini Kenya yachunguza kifo cha mwanasheria aliyekuwa na kesi katika mahakama ya ICC. Habari kamili. Tokyo. Japan imemwaga leo aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Shinzo Abe katika mazishi ya kitaifa ambayo yamekumbwa na utata. Ni mazishi ya kwanza ya kitaifa kuwahi kufanyiwa aliyekuwa waziri mkuu katika miaka 55. Hata hivyo, yamekabiliwa na ukosoaji mkali juu ya fedha nyingi zilizotumika kwenye maandalizi. Maelfu ya watu walimiminika tangu asubuhi katika vituo mbalimbali karibu na mahala ilikofanyika hafla hiyo ili kutoa heshima zao za mwisho. Waziri mkuu wa sasa Fumio Kishida amesema mtangulizi wake alikuwa ni mtu jasiri, mwaminifu na aliyejawa na huruma. Pamoja na Kishida, wawakilishi wengine wa serikali, bunge na mahakama walitoa heshima zao za mwisho. Aidha, mamia ya wawakilishi kutoka nje ya Japan pia walihudhuria mazishi hayo, ikiwa ni pamoja na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, waziri mkuu wa Australia Anthony Albanese na waziri mkuu wa India Narendra Modi. Kiev. Siku ya mwisho ya upigaji kura inaendelea katika maeneo yanayodhibitiwa na Urusi nchini Ukraine, ikiwa ni katika kile Urusi inakiita kura ya maoni ya kuamua kama maeneo hayo yanapaswa kujitenga na Ukraine. Shughuli hiyo imekosolewa na Kiev na washirika wake wa magharibi wanaosema ni kisingizio cha Moscow kutaka kuyakwapua maeneo hayo na kuyafanya kuwa sehemu ya himaya yake. Katika zoezi hilo la upigaji kura kwa siku 5, watu katika maeneo ya mikoa ya Luhansk, Donetsk na Kherson wametakiwa kuamua kama wanataka kuwa sehemu ya shirikisho la Urusi. Mshauri wa rais wa Ukraine rais wa Urusi Mikhailo Podolyak amewaonya wa Ukraine watakaojaribu kuingilia shughuli hiyo.
Чего-то острого мне таких
Tuna orodha ya majina ya watu ambao wamehusika kwa njia fulani, lakini wananchi wa Ukraine ambao wamelazimishwa kupiga kura hawatoshtakiwa.
не состоялись.
Maelfu ya wakazi tayari walikuwa wamekimbia maeneo hayo kutokana na vita, na picha zilizosambazwa na waliobaki zilionyesha wanajeshi wa Urusi wakitembea nyumba hadi nyumba kuwashinikiza wa Ukraine kupiga kura. Kremlin inatarajia kuchukua hatua ya haraka ya kuyakwapua majimbo hayo mara baada ya kukamilika upigaji kura. Moscow. Urusi imesema leo kuwa haiondoi uwezekano kuwa hujuma ndiyo iliyosababisha uharibifu wa mtandao wa mabomba ya gesi yaliyojengwa na Urusi ya Nord Stream katika bahari ya Baltic. Kampuni ya Nord Stream inayosimamia mtandao huo ilisema mapema leo kuwa mabomba matatu ya baharini ya kusafirisha gesi yalikumbwa na uharibifu usiokuwa wa kawaida katika siku moja. Msemaji wa Nord Stream amesema mamlaka zimegundua eneo kubwa lenye mapovu karibu na kisiwa cha Bornholm. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amesema katika kikao cha video na waandishi wa habari kuwa hakuna kinachoweza kufutwa kwa sasa. Pia amesema Kremlin ina wasiwasi mkubwa na hali hiyo ambayo inahitaji uchunguzi wa haraka kwa sababu ni suala la upatikanaji wa nishati kwa bara zima. Rome. Giorgia Meloni ambaye anatarajiwa kuwa kiongozi wa kwanza wa Italia wa siasa kali za mrengo wa kulia tangu vita vya pili vya dunia amesema anataka kuyaimarisha mambo yanayowaunganisha watu nchini humo na siyo yanayowatenganisha. Hii ni baada ya muungano wake kushinda uchaguzi wa bunge mwishoni mwa wiki. Meloni ameandika kwenye mtandao wa Twitter kuwa Waitalia wameupa muungano wake jukumu muhimu. Amesema sasa ni kazi yao kutowaangusha na kufanya kila liwezekanalo kurejesha hadhi na fahari kwa taifa. Meloni anatarajiwa kuongoza serikali ya muungano wa siasa kali za mrengo wa kulia baada ya kupata wingi wa viti katika mabaraza yote mawili ya bunge. Viongozi wa siasa za mrengo wa kulia kote Ulaya waliupongeza ushindi wa Meloni mwenye umri wa miaka 45 wakisema unatuma ujumbe wa kihistoria kwa Umoja wa Ulaya. Unafuatia ushindi wa siasa za mrengo wa kulia nchini Sweden na mafanikio ya karibuni ya mrengo huo nchini Ufaransa na Uhispania. Hata hivyo, wanasiasa kutoka mirengo yote nchini Ujerumani wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na mafanikio ya kundi la siasa kali za mrengo wa kulia nchini Italia. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Nairobi. Polisi nchini Kenya wanachunguza kifo cha mwanasheria aliyetuhumiwa kuwahonga na kuwatishia mashahidi katika kesi iliyotupiliwa mbali ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC dhidi ya Rais William Ruto. Paul Gicheru Alikuwa ametuhumiwa na waendesha mashtaka wa ICC kwa kile walisema ni mpango mbaya na wenye madhara wa kuwaingilia mashahidi ambao ulifanya iwe vigumu kuyachunguza madai dhidi ya Ruto kuhusiana na machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na 2008 nchini Kenya. Kesi yake iliyofunguliwa Februari mwaka huu na Gicheru alikuwa amekanusha madai hayo. Afisa mmoja mwandamizi wa polisi ambaye hakutaka kutajwa jina lake amesema taarifa walizonazo kutoka kwa familia yake ni kuwa alipata chakula na kwenda kulala na hakuamka tena. Alipatikana akiwa amefariki nyumbani kwake jana usiku. Afisa huyo amesema mwanawe wa kiume alipelekwa hospitali kutokana na matatizo ya tumbo baada ya kula chakula hicho pamoja na baba yake. Damascus. Maafisa nchini Syria wamepata miili 100 kutoka kwenye boti ya Lebanon iliyozama kwenye pwani ya Syria wiki iliyopita. Miili ya kwanza ilipatikana Alhamis wiki iliyopita na watu 20 pekee waliokolewa kati ya zaidi ya watu 150. Hiyo ndiyo ajali mbaya kabisa ya boti kushuhudiwa katika miaka ya karibuni mashariki mwa bahari ya Mediterania. Shirika la habari la Syria Sanaa likimnukuu mkuu wa mamlaka ya bandari nchini humo limesema walionusurika wote wameruhusiwa kuondoka hospitalini. Karibu miaka mitatu ya mgogoro mkubwa wa kiuchumi imegeuza Lebanon kuwa jukwaa la kutumiwa na wahamiaji, huku mamia ya raia wake wakijiunga na wakimbizi wa Syria na Palestina wanaokimbia ongezeko la umaskini kwa kufunga safari hatari za baharini. Lebanon inawahifadhi zaidi ya wakimbizi milioni 1 kutoka vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria na imekumbwa na mgogoro wa kifedha na kiuchumi ambao Benki ya Dunia inauita kuwa ni mbaya zaidi katika nyakati za sasa. Vienna. Mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA Rafael Grossi na mkuu wa shirika la nyuklia la Iran Mohamed Eslami wamesema wamefanya mazungumzo ya ana kwa ana mjini Vienna. Grossi amethibitisha kukutana na Eslami akisema mazungumzo yalianza tena huku Iran ikifafanua kuhusu masuala muhimu ya usalama. Wiki moja na nusu iliyopita, rais wa Iran Ebrahim Raisi alisema hatokuwa tayari kusaini mwafaka wa nyuklia na nchi za Magharibi hadi pale mzozo kuhusu uchunguzi wa IAEA utakapofutwa. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Naam, kwenye dunia yetu utasikia mengi, ikiwa ni pamoja na kile kinachoitwa kura za maoni zilizoandaliwa na Urusi mashariki na kusini mwa Ukraine zinatarajiwa kumalizika leo. Kifo cha kutatanisha cha wakili kutoka Kenya Paul Gicheru aliyekuwa mshtakiwa katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC chaibua maswali zaidi.
Familia yake ilikuwa inashuku kwamba ama imesema kwamba.